Senator Wambua was right. I've been in many meetings where people were discussing about who is going to be the candidate. And three times, three times, three times, three times, Kalonzo has said, "Nakuachia wewe ndugu yangu Raila." In 2013, in 2017, and in 2022, where he said, "I don't even need a position." If there's a principled man in Kenya, like Raila Amolo Odinga, is Kalonzo Musyoka. I also want to say this again about Kalonzo Musyoka. This guy has been a vice president. You know, power must be controlled. Ukiona watu wanakimbilia power, ati akiona uzito ya state, wanafikiria wamefika. Those are people who are going to destroy this country. Power must be controlled. That's why Raila fought for a new constitution to oversight any government in power. So I want to see anybody in Kenya today who can say he loved Raila more than Kalonzo. I want to see. I want to see. The second thing I want to say, Mama Ida Odinga yesterday, I don't know whether he was expecting guests of such a texture to come today. Ya kwamba hii kitu ya kusema huyu ametoka Bondo, huyu anatoka Imbo, huyu ametoka Ukambani. I don't want to hear about that because that is not the way to build a one Kenya. And today, nearly a representation of all Kenya is here. That is what Ida was talking about yesterday. And Raila was also talking about inclusion, not of any communities alone, but in one big tent called Kenya. Finally, finally, let us not experiment. There's a science about winning elections. And one of them is to be resilient and to make sure what Mutula was saying, that there's going to be free and fair election. Unaona jirani amefanya election 98%. 98%. Hata kuna jamaa mmoja kutoka Sudan alikuwa anauliza Ibrahim ambao ni mfanyabiashara anajulikana sana. Anasema kama unaweza kupata 98%, sasa unakataza wengine kusimama kwa nini? If you can get 98%. So I join Ruth in saying, let us not kill political parties. Let us not kill political parties. Na ODM, sisi kama watu wa ODM, msifanye makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. Makosa ya kumezwa. KADU ilimezwa, PNU ilimezwa, DP ilimezwa, Jubilee karibu imezwe. In a strong Kenya to come, we need a strong Wiper. But we need also a strong ODM. Not controlled by anybody in power, but controlled by the laws of the land. Sawa sawa. Sawa sawa. Joy, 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 joy. And I was going to forget. All of us today went where Raila is lying. I never imagined. All of you, we assumed that Raila is immortal. We assumed. We assumed this man is going to live forever. So now in whatever you do, know that you are not immortal. Do something like Raila did. And those who thought Raila had no impact in this country, You have now known in depth that is more powerful than you think. Kwa hayo namwomba ndugu yetu Senior Counsel Vice President Stephen Kalonzo Musyoka. Asante.
Thank you. Thank you. Kwa sababu ya wakati tuketi. Joey, Joey, nataka kufanya jambo moja hapa la kuonyesha kwamba nyumba hii ya Jaramogi Oginga Odinga, nyumba hii ya ndugu yangu Raila Amolo Odinga, tulikuwa tunaitana ndugu, na leo tumekuja tu kiundugu, and my comrade, our sister Aida na watoto wote, utukubali ili tuonyeshe kwamba once it's biblical when the good Lord himself, God said, there will not lack in the house of David a leader. Kwa hivyo kijana yangu hapa Junior, na kuuliza kwa heshima ukuje, ni kutunuku, ni kutunuku. And this will connect you not just with the Luo nation, no, of course the Kamba nation. Your late father and I worked closely to liberate this country. That struggle must continue. So I'm giving you the charge today. These are instruments of power. Hii ni upinde na iko pia mishale yake ya kulinda jamii ya Jaramogi na jamii ya Raila na jamii ya Wajaluo wote. I think Mubingo is it? Ehe, ndio hiyo.
Bwana Orengo, nilikwambia nilikujua ukiwa shule na ulikuwa mpiganaji. Huyu Bwana Orengo nilimjua akiwa shule na alikuwa shupavu kuwapigania wanafunzi wenzake katika chuo kikuu, na sasa amepigana akapigania Kenya na anaendelea kutuongoza kama governor. Na hata akiwa governor is a senior consultant because His Excellency here anamuita senior counsel.
It's my senior.
Kwa hivyo nakupa hii, wewe ukitembea nayo, it is even more valuable than this one of mine.
Thank you. Thank you.
Ay, ay, ay. Joey, kwa sababu ya wakati naona tunakaribia kikomo, lakini kuna kitu kimoja ningeuliza tumalize na wimbo wa taifa, na tukifanya hivyo ili kumwenzi ndugu yangu.